Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia nafasi ya mchana wa leo, na ili tuzidi kuangalia neno lako. Nena pamoja nasi, nitakase, unitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na wote ambao wanasikiza wape ushawishi ndani ya mioyo yao na kuwavuta karibu nawe. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, naomba na hata kushukuru. Amen. Basi wapendwa, juzi nilipokuwa hapa tulikuwa tunaangalia sheria gani haikuisha msalabani, na leo nataka tuangalie ni sheria gani iliisha msalabani. Tuliangalia tukaona kuna sheria mara mbili. Kuna sheria ambayo inaitwa ceremonial law ama sheria ya kisherehe na ya kikafara, ya kutoa kafara, na pia tukagundua kwamba kuna sheria nyingine ambayo inaitwa moral law ama sheria ya amri kumi. Lakini tuliweza kugundua ya kwamba sheria ya amri kumi haikuishia msalabani. Kwa nini? Sababu ya kwanza tuliona kwa nini sheria ya amri kumi haikuishia msalabani ni kwamba tuliona amri kumi za Mungu, Mungu mwenyewe ndiye aliyeziandika na akaandika juu ya mbao mbili za mawe. Sasa Mungu alipoandika juu ya mbao mbili za mawe, tukaona ya kwamba ziliwekwa ndani ya sanduku la agano, na tukaona sanduku la agano liko mbinguni. Tukasoma kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 10 na kuanzia mstari wa 4 kuteremka, na pia tukasoma Ufunuo 11 mstari wa 19. Tukagundua sheria ya amri kumi ama Torati ya amri kumi haikuishia msalabani, maana iko ndani ya sanduku la agano na sanduku la agano hilo liko mbinguni. Sababu ya pili ama point number 2, sababu ya pili ambayo tuliangalia ni kwa nini sheria ya Mungu ya amri kumi haikuishia msalabani ni kwa sababu tuliona ya kwamba amri kumi za Mungu ni kazi ya Mungu. Tukasoma kitabu cha Kutoka 32 na mstari wa 16, tukaona amri kumi za Mungu ni kazi ya Mungu mwenyewe, na tukaona katika kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wake ni ule wa 14 ya kwamba kazi ya Mungu haiwezi kuisha, inadumu hata milele, na Mungu ameiweka na ili wanadamu wapate kumcha. Na tukagundua ni kazi gani ambayo Mungu aliweka na ili kwamba wanadamu wapate kumcha. Tukagundua kumbe ni amri kumi za Mungu kulingana na kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wake wa 13. Hii ndio jumla maneno yote, mche Mungu nawe usishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasa mtu. Kwa hivyo Mungu aliweka amri kumi na ili wanadamu wapate kumcha kwa ajili ya kuzitunza, na hivyo hiyo ni kazi ya Mungu na iweze kuisha, inadumu hata milele. Sababu ya tatu, tukagundua amri kumi za Mungu, Mungu aliandika kwa chanda chake mwenyewe ama kwa kidole chake, na hiyo tulisoma kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 15 na 16, na tukagundua kidole cha Mungu kinasimamia roho wake kulingana na kitabu cha Luka 11:20 na kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 28. Kidole cha Mungu ni roho wake. Kwa hiyo amri za Mungu, Mungu aliandika kwa roho wake. Sasa roho wa Mungu aliyetumika kuandika hizi amri kumi ndiye ambaye Yesu aliahidi katika Agano Jipya ataandika sheria zake hizo amri kumi ndani ya nia zetu na katika mioyo yetu. Tukaona ni kwa nini, hiyo ni kitabu cha Ibrania 8 mstari wa 10. Tukaona ni kwa nini sheria za Mungu zinafaa kuandikwa katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu. Tukagundua kitabu cha Zaburi 40 na mstari wa 8 ya kwamba sheria za Mungu zinafaa kuwa ndani ya mioyo yetu ili tufanye mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo point number 4 ni kwamba sheria ya Mungu haiwezi kuisha msalabani, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu, yaani ndio inatuonyesha mapenzi ya Mungu. Point number 5 ni kwamba sheria ya Mungu inaandikwa ndani ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Kitabu cha Zaburi 119 na mstari wake ni wa 11. Kwa hiyo sheria ya Mungu inakuwa ndani ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Na tukaona sheria ya amri kumi ndiyo inayotuonyesha dhambi, maana Paulo alituambia katika kitabu cha Warumi 7 na mstari wa 7, Warumi 7:7 Ikatuambia Paulo akasema torati ni dhambi? Hasha! Lakini singalitambua dhambi ila kwa njia ya sheria, kwa maana kama sheria isingelesema usitamani, angejua kwamba kutamani dhambi. Kwa hivyo na tukaona amri 10 za Mungu, ndipo kuna amri moja ambayo inasema usitamani. Kwa hivyo sheria ya amri 10 haikuisha msalabani kwa sababu hizo tano ambazo tuliangalia. Sasa leo kama basi sheria ya Mungu ikuisha msalabani ya amri 10, sasa basi ni sheria gani ilisha msalabani? Hatimaye tuliweza kuangalia hata kitabu cha Mathayo 5 na mstari wake wa 17, maandiko akasema ya kwamba tusidhania kwamba Yesu alikuja kutangua torati au na manabii. Yesu anaendelea kusema la, si kuja kutangua bali kutimiliza. Na akasema mbingu na nchi zinaweza kupita, mbingu na nchi zinaweza kupita, lakini nukta moja ama yodi moja ya torati haiwezi kuondoka hata yote atimie. Kwa hiyo kama bado mbingu na nchi zipo, torati ya amri 10 haiwezi kuondoka. Tukagundua hivyo. Na Yesu akaendelea kusema mstari wa 19 kitabu cha Mathayo 5, akasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote atakaye zitenda na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kama tunataka kuitwa wakubwa katika ufalme wa mbinguni, tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kutunza na kushika amri za Mungu na kuzifundisha, tufundishe watu wengine wapate kuzielewa. Kitabu cha Zaburi 119 na mstari wake ni wa 155. Wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Kwa hivyo kama tunataka wokovu uwe karibu nasi, tunahitaji kujifunza amri za Mungu, amri 10 za Mungu. Sasa leo tunaangalia sheria gani ambayo iliisha msalabani. Maana watu wakisikia tu Sabato imetajwa ambayo ni amri ya 4 katika amri 10 za Mungu, wanasema sheria zilisha msalabani. Lakini ukiuliza kuzini, mtu atakwambia hapana, kuzini dhambi. Ninaweza chukua mke wa wenyewe? Hapana, maana kufanya hivyo ni kuzini na ni dhambi. Kwa nini? Maana sheria amri 10 kuna moja ambayo inasema usizini. Je, niue? Hapana. Kwa nini? Amri 10 za Mungu kuna moja ambayo inasema usiue. Je, ni kosa kuheshimu wazazi? Hapana. Kwa nini? Katika amri 10 za Mungu kuna ile ambayo inasema uheshimu baba yako na mama yako. Je, niinamie sanamu? Hata ingawa kuna wale ambao wanainamia sanamu, lakini mtu atakwambia hapana, hatufai kuinamia sanamu ama kupigia sanamu magoti, maana amri ya Mungu kuna moja ambayo inasema usiabudu sanamu. Lakini ikikuja ni kwa Sabato, watu wengi wameamua kuchukua mafungu na kuyatafsiri vibaya ili kumaanisha kwamba sheria ya amri 10 ilisha msalabani. Ni sheria gani ilisha msalabani? Ni kweli mafungu ambayo inasema kuna sheria ilisha msalabani, ni kweli, lakini gani ambayo ilisha msalabani? Nataka nianze kitabu cha Ibrania. Kitabu cha Ibrania nataka wacha nianzie kitabu ni cha Wakolosai. Wakolosai 2, fungu ambalo watu wanalisoma sana ili kupinga mambo ya Sabato, wakisema kwamba sheria ilisha msalabani. Nataka tusome Wakolosai 2 na nataka tuanzie mstari wa 14. Wakolosai 2 na mstari wake ni wa 14. Hapo ndio nataka tuanzie. Tunaanza 14 na tutasoma mpaka mstari wake ni wa 17. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 14 mpaka 17. Sheria gani iliisha msalabani? Maandiko anasema akesha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaingogomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri.
Akazishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mstari wa 17, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo kile ambacho kilisha msalabani na kile ambacho Yesu aligogomea msalabani, tunafaa tuelewe ya kwamba ilikuwa ni kivuli cha mambo ambayo ilikuwa yaje, lakini mwili ni wa Kristo. Kwa hivyo kile ambacho kiligogomewa msalabani kilikuwa kinalenga mwili wa Yesu Kristo msalabani. Kwa number 1 tumeambiwa ya kwamba kile ambacho kiligogomewa msalabani kilikuwa kimeandikwa kama hati, kama chuo. Lakini tuliona amri 10 za Mungu ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe. Nani sheria gani iliandikwa katika chuo, si juu ya mbao mbili za mawe? Kwa hiyo point number 1, sheria iliyoisha msalabani ni ile ambayo haikuandikwa juu ya mbao mbili za mawe, bali iliandikwa katika chuo. Sababu ni kile ama katika hati ambayo iligogomewa msalabani katika chuo. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Nataka tuangalie pale Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kuna tofauti ya amri 10 za Mungu ambazo ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe na zikawekwa ndani ya sanduku la agano, na sheria ambazo ziliandikwa katika chuo ama katika hati na zikuwekwa ndani ya sanduku la agano, ziliwekwa wapi? Nataka tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati natumai 31 na mstari wake wa 24. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 na mstari wake wa 24. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mukiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Kwa hiyo amri 10 za Mungu ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe na zikaandikwa na Mungu mwenyewe na zikawekwa ndani ya sanduku la agano. Lakini hapa kuna sheria zingine ama kuna torati ingine ambayo iliandikwa katika chuo. Nani kaandika? Musa, si Mungu. Musa ndiye aliandika. Zikawekwa wapi? Kando ya sanduku la agano, liwe kama ushuhuda. Hizo hazikuwekwa ndani ya sanduku la agano, ziliwekwa kando ya sanduku la agano. Sasa zile ambazo ziliwekwa kando ya sanduku la agano, hizo ndizo ziliishia msalabani. Sasa hizi ni gani? Kumbuka pia Wakolosai 2:14 na 15 imetuambia kwamba hizo sheria ambazo ziligogomewa msalabani zilikuwa ni za kutushtaki. Kwani kuna sheria ambazo ziliandikwa na Musa za kushtaki watu? Ndiyo, kama gani? Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana kuna zile ambazo zilitumika kwa ajili ya kushtaki watu, ndiyo. Kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 8, na nataka nianzie mstari wake wa kwanza. Je, kuna sheria ambayo ilikuwa ni ya kushtaki watu? Kitabu cha Yohana 8 na mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanasema kitabu cha Yohana wacha nianzie mstari wa pili. Maandiko yanasema 8 mstari wa pili, kitabu cha Yohana. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, huyo ni Yesu, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyo amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Sasa hapa waandishi na Mafarisayo wamemjia Yesu, wanakuja kushtaki mwanamke aliyekutwa katika uzinzi, na wakasema kulingana na Torati ya Musa wanawake hawa Wanafaa kupigwa mawe. Kumbe kuna torati ya Musa ambayo Musa aliandika iliyokuwa inasema mtu akipatwa akizini angongwe mawe. Sasa hiyo sheria ambayo ilikuwa inasema mwanamke kama huyu anafaa kugongwa mawe, basi hiyo torati ilikuwa inashtaki yule ambaye ametenda jambo fulani. Kwa hiyo kuna torati ya kushtaki. Sasa hebu endelea kusikiza. Maandiko yanasema basi katika torati ya Musa, Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii. Nao wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Oh, mstari inaendelea kusema, lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akambaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Oh, kumbe alikuwa amekuja kumshtaki. Ndiyo maana gani? Torati ya Musa ilikuwa imekubali mtu kama ashtakiwe ili apigwe mawe, na ilikuwa ni wadoi. Maana kama unapigwa mawe ukufe, kifo ni wadui ama ni adui. Hizo sheria zilikuwa ni wadui kwa watu wa Mungu. Naendelea kusema, akawaambia kuna sasa inaendelea kusema, je, Yesu akaendelea kumwambia mwanamke, je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Kumbe kuhukumu, kama angechukua mawe ili wamwadhibu kwa kitendo kile, wangekuwa wanamhukumu. Najua watu wengi wanapoonywa dhambi wanafikiria ni kuhukumiwa na hukumiwa, wanaanza kusema usihukumu. Lakini kuhukumu, kumbe kama angechukua hatua ya kupiga mawe ama kutoa adhabu kwa sababu ya kuzini alikozini, basi wangekuwa wamemhukumu. Na hata watu wanajua hiyo lugha. Wakati saa hii nikuje niende niripoti kwa askari ya kwamba mtu fulani ameniibia, alafu kuja shikwa na askari upelekwe kotini. Sasa koti inaweza kukuhukumu ya kwamba unafaa kufungwa miaka 10 jela. Sasa ile adhabu ambayo inatolewa kwa ajili ya kitendo ambacho ulikitenda, hiyo ndio inaitwa hukumu, umehukumiwa. Lakini watu wengi wanataka kuchanganya mambo ya kuhukumu na kuonya dhambi. Wanataka kufanya mambo haya kana kwamba ni kitu moja. Wakati unaonya dhambi ni tofauti na kuhukumu. Kuhukumu ni kupea mtu adhabu kwa sababu ya tendo fulani. Kuonya na kukemea ni kuonya mtu dhidi ya kitu ambacho anafanya. Unamwambia hicho unafanya akistahili, hakufai hivyo. Sasa hiyo ni kuonya. Sasa Yesu akaendelea kusema nini? Akamwambia hakuna yule mwanamke akasema, akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa hiyo Yesu akamwambia ndio kazini tena, maana alijua akienda kuzini atakuwa anavunja amri ya Mungu katika amri 10 za Mungu ambazo zinatuonyesha dhambi. Kwa hiyo atakuwa anatenda dhambi. Sasa akamwambia enenda na usitende dhambi tena, yaani usivunje sheria ya amri 10. Lakini ile ambayo ni ya kugongwa mawe, Yesu akaja na neema. Alipotamka ya kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe, basi wakagundua wote ni wenye dhambi na wanadamu wote ni wenye dhambi, kulingana na kitabu hata cha Warumi natumaini 3 mstari wa 23 ya kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo watu wote ni wenye dhambi, lakini tofauti ya wenye dhambi wawili ni kwamba mwenye dhambi mmoja atakubali ya kwamba aungame na kutubia dhambi zake ili asamehewe na kuachana dhambi. Mwenye dhambi mwingine anayeamua kuendelea kudumu katika dhambi na akose kutubia dhambi zake. Sasa hapa kuna wenye dhambi wawili. Mwenye dhambi mmoja ataokolewa, mwingine atafikia mahali pa kuangamia. Kwa nini? Yule ambaye anaangamia ni kwa sababu alikwamilia dhambi zake Wakati kuna kafara iliyotolewa kwa ajili ya dhambi zake. Wakati anahitajika kutubia dhambi zake, anakosa kutubu kwa ajili ya dhambi zake, anakwamilia dhambi zake, hivyo ataangamia na dhambi zake. Lakini yule ambaye atakubali kutubia na kuziacha na kuziungama, basi maandiko yanasema atapata rehema kama tulivyoona wakati uliopita. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba kuna sheria ambayo ilikuwa inasema jicho kwa jicho, mtu akipatikana akivunja sabato apigwe mawe, mtu akipatikana akizini apigwe mawe. Lakini wakati Yesu alikuja, hiyo iliisha hapo. Siku ya leo ukipiga mwizi mawe, hata unahesabiwa na Mungu ya kwamba hata ni muuaji, hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni kama utatubia hiyo dhambi. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa msalabani, hakuna mambo ya kupiga mtu mawe kwa sababu amefanya kitu fulani, au ameiba, au amezini, au amefanya nini. Anayehukumu ni Mungu. Sasa hiyo iliyokuwa ya kushtaki na kuhukumu na iliyokuwa ni wadoe ikaisha msalabani. Hiyo ni moja. Ya pili ambayo iliisha msalabani, hicho cha kitabu cha Kolosai 2:16 na 17 imetuambia basi mtu asihukumu kwa ajili ya vyakula, vinywaji, mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ulikuwa ni wa Kristo. Je, kuna torati ama sheria ambayo ilikuwa inalenga mambo ya unywaji, ulaji, miadamu ya mwezi na aina Sabato ambazo zilikuwa zinalenga Yesu ama zikilenga mwili wa Yesu? Ndiyo, kitabu cha Waebrania, Waebrania 10, nataka nianzie mstari wa kwanza. Waebrania 10 na mstari wa kwanza. Sikia ni sheria gani ambayo iliisha msalabani. Ya pili, kitabu cha Waebrania 10 na mstari wake ni wa kwanza. Torati gani ikaisha msalabani? Maandiko yanasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiweze wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Oh, kumbe ni zile sheria ama torati iliyokuwa inahusiana na kutoa kafara, kutoa dhabihu. Asingeweza kumkamilisha mtu. Wale wote ambao walikuwa wanakaribia wakitoa kafara hizo za mbuzi na kondoo hawangeweza kufaidiwa nazo. Na hivyo inataka kusema mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo anjapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhabihu hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika ngombo la chuo, nimeandikiwa. Kwa hivyo Yesu anasema mwili aliyekewa tayari. Kwa hivyo dhabihu ambazo zilikuwa ama torati ambayo ilikuwa inalenga mwili wa Yesu ni torati ambayo ilikuwa inahusiana na dhabihu na kafara ya mbuzi, kondoo, mafahari. Na hivyo wakati Yesu alikuja, mwili alikuwa amewekewa tayari. Sasa badala ya mwili wa mwana kondoo, huwe ni yeye ndiye mwana kondoo atakayekufa badala ya kondoo aliyokufa kwa niaba ya mwenye dhambi. Sasa inaendelea kusema mstari wa 8, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa, na hizo dhabihu hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Kumbe na Torati ndiyo iliamuru ya kwamba kuwe na toleo za dhabihu na sadaka kwa ajili ya dhambi. Sasa Yesu anasema hakutaka hizo, Baba mbinguni hakutaka hizo, na ndio maana mwili wa Yesu uliwekwa tayari kwa ajili ya hiyo. Endelea kusema, Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Kwa hivyo la kwanza ambayo aliondoa ni ile ambayo ilikuwa inalenga kafara, akalisimamisha la pili ambayo ni kafara yake msalabani. Akasimamisha la kwanza kafara ya mbuzi na kondoo na mafahari, akasimamisha ya pili ambaye ni kifo chake mwenyewe, dhabihu yake. Inaendelea kusema mstari wake, nimefika mstari wa 11. Mstari wa 12. Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ndani aliketi mkono wa kuume wa Mungu, bila shaka huyu ni Yesu. Hiyo ni kitabu cha Marko 16 na mstari wa 19. Marko 16:19. Kwa hiyo Yesu baada ya kutolewa kama dhabihu na kafara msalabani, ili kukomesha dhabihu na kafara za mbuzi na kondoo, basi alipaa kwenda mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu wa kiti cha enzi mbinguni. Kwa hivyo kile ambacho kilikoma msalabani na kile ambacho kilisha msalabani si amri kumi za Mungu, bali ni sheria ama torati ambayo ilikuwa inalenga dhabihu na ile ingine ambayo ilikuwa inastaki watu na kwa hukumu. Hizo ndio ziliisha msalabani, zile za kutoa kafara. Swali, katika hizo za kutoa kafara kuna moja ambayo kuna sabato ambazo pia zilikuwa ni za kutoa dhabihu. Maana sabato ya siku ya saba ya juma, sabato ya amri ya nne katika amri kumi za Mungu haikuisha msalabani. Tuliona hivyo. Kwa nini? Maana hiyo haina dhabihu, haina mwandamo wa mwezi, haina vinywaji na vyakula, haina. Lakini kuna sabato zingine ambazo zilikuwa na mambo ya vinywaji, vyakula, mwandamo wa mwezi, ambazo ni sabato ambazo zilikuwa zinahusiana na kafara. Ndiyo, kwa mfano kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, watu wakakosa kuelewa kwamba sabato ni mara mbili. Kuna sabato ambayo inapatikana katika amri kumi za Mungu, amri ya nne, hiyo haikuisha msalabani, na kuna sabato ambazo zilikuwa zinahusiana na kafara, vinywaji, vyakula, mwandamo wa mwezi, ambazo zilikuwa zinalenga mwili wa Yesu. Ilikuwa ni kivuli ikilenga mwili wa Yesu. Hiyo ni gani? Mfano Walawi, Mambo ya Walawi 23. Mambo ya Walawi 23, nataka nianzie mstari wa 32. Wewe nataka kwa wakati wako uende usome nyumbani hiyo Mambo ya Walawi, usome 23 na uanzie hata mstari wake ni ule wa 5 ukiteremka, lakini mimi nataka nisome mstari wa 32 kwa sababu ya muda. Mambo ya Walawi 23 32. Samahani sana, wacha nifike 23:32. Maandiko yanasema hivi: itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mutazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mutaishika hiyo sabato yenu. Oh, kumbe kulikuwa na sabato ambayo ilikuwa inashikwa siku ya 9 ya mwezi wa saba. Swali, siku ya leo kuna watu ambao wanatunza sabato ya tarehe 9 ya mwezi? Hakuna. Hakuna mtu ambaye anakuanga na ama anatunzaga sabato ya tarehe 9 ya mwezi wa saba. Hakuna. Hiyo ilikuwa ni sabato, lakini ilifanya nini? Iliisha msalabani. Ndio maana hatuitunze. Wacha nikuonyeshe ingine, Walawi 23 25, samahani, kuanzia mstari wa kwanza. Wacha nikuonyeshe ingine, Walawi 25 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Musa katika mlima Sinai na kumwambia, nena na wana Israeli uambie, hapo mutakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6.
Miaka 6 lipelelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake, lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelelee shamba lako la mizabibu. Kumbe kulikuwa na sabato ingine gani? Ya kupanda shamba miaka 6. Ikifika mwaka wa 7 shamba lako linapumzika au lime. Sasa leo kuna mtu ambaye anapanda shamba lake miaka 6 na anahesabu ikifika mwaka wa 7 asilime. Kuna mtu anafanya hivyo? Hapana, ilisha wapi? Msalabani. So kuna sabato ambazo zilisha msalabani. Gani? Zile zilikuwa zinahusiana na kafara, vinywaji, dhabihu, vyakula, mwandamo wa mwezi, zilikuwa zinalenga kafara ya Yesu msalabani. Yaani tumeambiwa na Wakolosai ya kwamba ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ulikuwa ni wa Kristo Yesu. Mwili wa Kristo Yesu. Na mwili wa Yesu ulitolewa dhabihu na kafara msalabani. Ndio maana manabii wote walielewa, hata nabii Yohana alielewa, akasema maneno haya alipomwona Yesu, akasema hivi, Yohana 1:29. Yohana alipomwona Yesu akasema maneno haya, Yohana aliyembatiza Yesu akasema hivi, Yohana 1:29. Yohana 1:29. Maandiko yanasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo sasa dhambi ya ulimwengu haiwezi kuchukuliwa na kafara ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Nani anachukua? Mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu anachukua dhambi ya ulimwengu. Yesu akafa msalabani ili kuchukua dhambi za ulimwengu. Petro alielewa. Sikia Petro vile alisema, kitabu cha Petro wa kwanza. Sikia vile Petro anasema, kitabu cha Petro wa kwanza 1 na mstari wake, ningependa nisome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1, nataka nianzie mstari wake wa 18. Maandiko yanasema, nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, pata kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hivyo mwana kondoo alikuwa analenga Yesu. Kwa hivyo mwili ambao ulikuwa unachinjwa ni wa kondoo, mbuzi na ng'ombe, lakini kafara ya kondoo wa kweli ilikuwa ni ya Yesu. Kwa hivyo tumeokolewa kwa damu ambayo ilimwagika ya kafara ya Yesu msalabani, si damu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. Kwa hivyo watu ambao wanatoa kafara hata saa hii wanatoa kafara makanisani ama katika dini zao, ujue wamesahau ya kwamba Yesu alikufa msalabani kama kafara na dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo sheria ambazo zilisha msalabani ama torati ambayo ilisha msalabani ni ile ambayo ilikuwa inalenga kafara na dhabihu, na ya pili ni ile ambayo ilikuwa inashtaki watu wa Mungu na inakuwa ni hukumu kwao. Ninapomaliza ni kwamba Yesu angependa tuelewe ya kwamba katika Agano Jipya sheria ya amri 10 ikiwemo sabato ya siku ya saba ya Jumamosi haikuisha msalabani, lakini zile torati ambazo zilikuwa zinalenga kafara Yesu msalabani ziliisha msalabani. Naomba nisome mafungu ya mwisho alafu nimalize kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hata Paulo alielewa. Wakorintho wa kwanza 11, na nataka nianzie mstari wa 25. Maandiko yanasema na vile wacha nianzie 24. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo Yesu akaweka Pasaka ya kutukumbusha Kifo cha Yesu msalabani, kuzikwa kwake, kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni hata atakapokuja mara ya pili. Kwa hivyo kifo cha Yesu msalabani na kufufuka kwake atukumbushe kufufuka kwa Yesu na kutunza ibada ya Jumapili. Maana hakuna mahali Yesu alisema wakati naenda kanisani siku ya Jumapili tunakumbuka kufufuka kwake. Hiyo iko kwa Biblia, hiyo ni mawazo ya wanadamu. Lakini Yesu alisema tutakumbuka ama tutakumbuka kifo chake na kufufuka kwake kwa njia gani? Kwa njia ya kusherekea Pasaka, kula mwili na divai, kula mkate na divai ambayo inasimamia mwili na damu ya Yesu Kristo msalabani. Lakini hapo sikia vile alisema mstari wa 25 kitabu cha Korintho wa kwanza 11, na vivyo hivyo baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kwa hiyo Yesu alisema kikombe chake ni agano jipya. Kwa hiyo kikombe ambacho Yesu alikuja nacho ni agano jipya, yaani kikombe is equals to agano jipya katika damu yake Yesu. Kwa nini? Agano la kale lilifanywa na damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Agano jipya ilifanywa na damu ya Yesu, ilifanywa na damu ya Yesu. Kwa hivyo agano jipya, kikombe cha Yesu ni agano jipya katika damu yake. Agano jipya tuliona iko na nini? Waebrania 8 mstari wa 10. Ninapomaliza nataka nisome fungu hilo, alafu nisome fungu la mwisho, alafu nimalizie pale. Kitabu ni kile cha Waebrania 8 na mstari wake ni wa 10. Waebrania 8 na mstari wake ni wa 10. Naomba nirudie andiko hilo maana tulilisoma. Maandiko yanasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanakubali sheria ya Mungu ya agano jipya. Iandikwa wapi? Katika agano jipya. Sheria ya Mungu ya amri 10 iwe ndani ya nia zetu na katika mioyo yetu, katika agano jipya. Na inafanywa kwa damu gani? Kwa damu ya Yesu. Agano la kale, amri 10 za Mungu ziliandikwa chomba mbele za mawe na ilifanywa kwa damu ya kondoo, mbuzi na ng'ombe. Agano jipya, hizo sheria amri 10 zinaandikwa katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu na zinafanywa na damu ya kafara Yesu msalabani. Mambo mawili tofauti. Kwa hivyo sheria ambayo ilikuwa msalabani si ya amri 10, ambapo hizo amri 10 kuna amri moja ambayo inaitwa amri ya Sabato ya amri ya 4, Sabato ya siku ya saba, siku ya Jumamosi, ambayo tunahitajika tuitunze kama watu wa Mungu. Hiyo sheria inafaa kuandikwa katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu, kama vile usizini, usiue, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wa jirani yako, nyumba yake, punda wake, mfanyikazi wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Inafaa kuandikwa wapi? Katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu na katika nia zetu. Lakini sheria ambayo ilikuwa inalenga mwili wa Yesu, kafara Yesu msalabani, ndio ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ulikuwa ni wa Kristo mwenyewe. Yesu akafa msalabani, akakomesha kafara na dhabihu. Danieli 9. Danieli alielewa. Alafu nimalize. Danieli 9. Hapo ndio namalizia. Danieli 9, kafara Yesu msalabani ndiyo inatuondolea dhambi, lakini si kafara ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Naomba nisome kitabu cha Danieli 9. Danieli alielewa ya kwamba Yesu atakapokuja, na hata akaweka wakati ambapo Yesu alikuwa akuje na kufa msalabani. Alijua anakuja kufa msalabani kwa ajili ya nini? Alikuwa kuja kukomesha dhabihu. Danieli 9, nataka nisome kuanzia mstari wake ni wa 20 na wacha nianzie 20 na ngapi? 20 na wacha nianzie 27. Maandiko yanasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi. Sasa hapa hafanyi agano na Waisraeli peke yao, anafanya agano thabiti na watu wengi, mpaka watu wa mataifa ndio na Injili. Alafu inaendelea kusema Naye atafanya agano thabiti na watu wende kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Kumbe Yesu alipokufa msalabani alikuwa akomeshe sadaka na dhabihu. Kifo cha Yesu msalabani kilikuwa ni cha kukomesha sadaka na dhabihu. Hiyo muda ambayo imetajwa hapo, labda tutafute wakati tukuja kujifundisha huo muda unamaanisha nini. Juma moja, nusu ya juma inamaanisha nini? Bwana wabariki, neema ya Bwana watoshe. Na kama tunajua tunasema ya kwamba Mungu anaweza kutuwezesha na anaweza kutusamehe dhambi zetu kupitia kwa kafara yake msalabani. Tusimame tuombe wapendwa.
Vile imeandikwa ya kwamba yatupasa, ya kwamba yanipasa, ya kwamba yatupasa tujifunze kwake Bwana Yesu kusudi tuwe Wakristo hasa, kusudi tuwe Wakristo hasa.
Kama tunaamini kafara ya Yesu msalabani iko na uwezo wa kutuondolea dhambi na kutusafisha kutokana na dhambi zetu. Tusimame tuombe na Bwana abariki sana. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza swali. Simama tuombe mpendwa, Bwana awabariki sana. Mungu ni mwema kwenu. Nashukuru kwa wale ambao wamesimama. Tunaomba.
Lakini watu wengi wamekuja katika mafundisho ya Kristo ni wanafunzi wake Shetani.
Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mafundisho ambayo tumekuwa nayo. Tumeweza kuelewa ya kwamba sheria ya amri 10 haikuishia msalabani. Sheria ambayo ilishia msalabani ni ile ambayo ilikuwa inashtaki watu wa Mungu na ile ambayo ilikuwa inawahukumu, na sheria ambayo ilikuwa inalenga mwili wako msalabani, kafara yako
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo asubuhi iliyo njema tunaenda kujifunza kwake Bwana Yesu, maana imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mikate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu aliye neno.
Bwana. Na hiyo tulimeona ni mambo ya kafara na dhabihu. Tusaidie na ile kwamba tukubali kafara yako msalabani, na ile kafara hiyo ituondolee dhambi zetu na utusafishe kwa damu yako, na ili tuwe na sehemu katika ufalme wako ambao ni ufalme wa milele.
Imeandikwa chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini vitu hivi vyote viwili, chakula na tumbo, Mungu ataziweka katika siku moja, maana ndani ya chakula hakuna uzima.
Bariki kila mmoja ambaye amesimama, muzidishie neema zako. Wote walio na mahitaji Bwana, kutana na mahitaji yao. Walio na changamoto Bwana, kutana na changamoto hizo. Zaidi mno, tuandane kwa ajili ya ufalme wako.
Usije ukajidharau wala ukajihesabu vyenye umekula nyama, vyenye umekula pizza, vyenye umekula kuku.
Wale ambao bado wameketi, hata wao wahurumie, maana wajue ya kwamba wanafaa kukuheshimu hata katika maombi. Neema yako itosha kila moja, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu naomba na hata kushukuru.
Usije ukajidharau kwamba utakula kuku, kwamba utakula nyama, kwamba utakula pizza, maana
Amen. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe.